Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump amekubali rasmi uteuzi wa kuwania urais kwa tiketi ya chama cha Republican katika mkutano mkuu wa chama hicho huko Milwaukee, Wisconsin.
I am running to be president for all of America, not half of America, because there is no victory in winning for half of America. So tonight, with faith and devotion, I proudly accept your nomination for President of the United States. Thank you.
Hotuba ya Trump ya kukubali uteuzi huo ilitawaliwa na hisia chungu nzima, hususan juu ya jaribio la mauaji dhidi yake lililotokea Julai 13.
When I heard a loud whizzing sound and felt something. When I heard a loud whizzing sound and felt something hit me really, really hard on my right ear, I said to myself, wow, what was that? It can only be a bullet. And moved my right hand to my ear, brought it down. My hand was covered with blood, just absolutely blood all over the place. I immediately knew it was very serious, that we were under attack.
Katika hotuba yake ya dakika 90, Trump ametoa ahadi kemkem kwa wapiga kura wake, ikiwa ni pamoja na kumaliza migogoro ya kimataifa, kutekeleza operesheni kubwa zaidi ya kuwatimua wahamiaji katika historia ya Marekani. Hotuba ya Trump ya kukubali uteuzi imeashiria kukamilika kwa mkutano mkuu wa kitaifa wa chama cha Republican ambao ulifanyika kwa siku 4. Wakati Trump anazidi kujiamini kurejea kwa njia ya kushangaza katika ikulu ya White House licha ya matatizo mengi ya kisheria na mashtaka, Rais Joe Biden anakabiliwa na anguko kubwa la umaarufu wake na wasiwasi wa chama chake kuhusu afya yake. Trump mwenyewe alidhoofika baada ya kushindwa kwake katika uchaguzi wa 2000 na ghasia zilizofanywa na wafuasi wake kwenye majengo ya bunge, lakini ametumia muda mrefu wa miaka 4 iliyopita kuunda upya siasa za chama cha Republican, akiweka wafuasi waaminifu akiwemo mke wa mtoto wake Lara Trump katika uongozi wa kamati ya taifa ya chama cha Republican. Tajiri huyo kimsingi amezima upinzani wowote ndani ya chama.